Tufuatilia leo tuna new exclusive kabisa kutoka hapa Kimara Stop Over. Tuko na Mr. Oversize na leo tuna mengi mazuri ambayo tena kuyasikia kwake. Tunajua
Zuka sana, long time sana. Nafikiri mara ya mwisho show ya mimi na nyinyi ilikuwa ni show ya Alikiba ile na All Star. Mimi mwenyewe nimeenjoy sana. Hatimaye tena leo mmenitafuta, mmenikuta machimbo yangu. Hapa panaitwa New Tarakea, hii ni stopover moja. Hapa ndo pande zangu za nyumbani. Mnyamwezi akimaliza kutoka kwenye mihangaiko yake ndio huwa anakuja kupoa pande hizi. Ya, karibuni sana.
sawa. Tunashukuru pia sisi tulikuwa tunataka tufahamu kidogo bana Mr. Oversize. Mara nyingi sana tukikukuta unatokea kwenye sehemu kama zile, sio mara nyingi sana, ila mara nyingi tukikukuta unatokea kwenye sehemu kama zile, huwa sio mtu wa mambo mengi, labda wa kutokea na watu wengi, mtu labda wa matagi ya watu wengi, ni mtu unaweza kukuta unatokea peke yako au mko wawili and then unaishia hivyo. Kwa nini usio mtu wa kuwa na watu wengi sana?
Yani mimi sijui Mnyamwezi sana. Alafu mimi matukio kama yale kwanza huwa naangalia ukubwa wa tukio lenyewe. Mimi nimeshasema mara nyingi, tukio kama la watu wadogo mimi waga sihudhurii. Lakini tukio kama linakuwa ni kubwa, Mnyamwezi lazima unione. Nafikiri wenyewe mmekuwa ni mashahidi kwenye matukio yote ambayo ni makubwa, Mnyamwezi in the house lazima ahusike. Kwa hiyo yani huo ndio ukweli. Huwa nathamini kwanza ule ukubwa wangu na ukubwa wa tukio pia. Matukio madogo madogo kwa mimi sasa hivi nilipofikia sio mtu wa kuingia matukio madogo madogo. Ndio maana unakuta matukio madogo mara nyingi nimekuwa sihudhurii.
Na vitu gani huwa unavizingatia sana kwa mwaliko unaopewa na mtu? Labda mimi na mwaliko wangu na napenda Mr.
Yeah.
Oversize atokee, au labda Bright anataka kuachia kitu chake, nataka Mr.
Yeah. Yeah.
Oversize awepo pale kwenye issue ya Bright. Kitu gani ambacho Mr. Oversize anapenda kukiangalia kwenye mwaliko?
Cha kwanza mwanzoni kabla brand haijawa brand, tulikuwa tunafanya free kama tuna show love, kama washikaji tunatafuta majina. Yaani kwa sasa hivi nishakuwa Mr Oversize, nishajulikana, brand ishakuwa kubwa, huwa tunakaa pembeni, inbox tunachambua, basi jambo linakuwa linaisha kwa sababu tunasapotiana. Yeah. Yes.
Sawa. Kwa hao ambao sasa hivi huenda ndo wanashipukia, vijana wanashipukia, wamemwona Mr. Oversize huyu hapa. Hebu waambie Mr. Oversize ni nani? Kwa sababu kuna exclusive nyingi sana umezifanya.
Yes.
Huenda kuna kijana ambaye sasa hivi anakuangalia na anawish kumjua Mr.
Yeah.
Oversize. Hebu mueleze kwa ufupi.
Bwana, Mr Oversize ni jamaa mmoja ambaye anavaa Kimarekani sana na anavaa oversize. Tunaposema oversize tunamaanisha anavaa oversize kweli. Leo hii umebahatika kunikuta nimevaa namba moja. Namba moja hii inamaanisha nazungumzia namba moja kwamba kwenye kila kitu. Namba moja kwenye kuvaa oversize. Ina maana moja kwa sababu sasa hivi wasanii wengi wamekuwa wakivaa kubwa na wao, sawa? Lakini hawawezi wakavaa kubwa kama za oversize mwenyewe. Kwa leo nimevaa namba moja nikiwa natangaza namba kama namba, mimi kama oversize nazingatia ukubwa wangu, ndio maana nikavaa leo namba moja. Yes.
Sawa, tumeona sasa hivi mdogo wako Nasibu naye ameanza kurudi kwenye mambo yako humu.
Yeah.
Tumeona kama jana ile ndugu yangu amefika pale Ruangwa, amepiga kitu kama cha kwako kile ambacho nakipigaga ndugu yangu.
Yeah. Yeah.
Huenda ameona hichi kaka ameweka kodi kali, acha na mimi nipite na kodi za kaka.
Mimi niseme tu Diamond amejaribu. Diamond amejaribu, anajitahidi kwa muonekano wake, kwa level yake ya muonekano wa oversize kwa mbali. Lakini oversize kama oversize mwenyewe anabaki kuwa oversize. Ina maana moja. Wewe niangalie mimi, alafu muangalie Mondi. Mondi kapendeza kwa yeye kama yeye. Lakini kwa oversize hizi akivaa hizi lazima aoge. Hizi ni kubwa sana. Hizi hawezi kuzivaa, hizi ni kubwa sana. Hizi ni kubwa sana ndio maana zikaitwa oversize. Yeah.
Na hii sasa hivi ishakuwa brandi.
Yes.
Na kila mtu sasa hivi ukiangalia kwenye ma media humu, ushafanya ma interview kwenye ma radio makubwa, ma TV makubwa, oversize, oversize, oversize.
Yeah. Yeah.
Imejenga tayari, watu wamejenga imani na wewe na sasa hivi tunaona biashara zako zimekuwa.
Yeah. Yeah.
Tuzungumzie pia kazi za Mr. Oversize kwa sababu mara nyingi sana mimi nikikutana na wewe huwa napenda kuzungumzia hili.
Yeah.
Unafanya harakati za muziki na watu wanatamani kuona siku ukifikia katika ile level ambayo watu wanahitaji kuiona.
Yeah. Yeah.
Wapi panashindikana ndugu yangu?
Mimi nafikiri brand ya oversize imekuwa ni kubwa sana kwa watu wamekuwa wakiogopa. Unajua hata wewe mwenyewe mwandishi wa habari, mimi nafikiri mkiangalia kwa jicho la ndani zaidi, hauwezi ukasema oversize kama ni mtu mwenye njaa. Kwa sababu kiukweli kwanza ameweka vitu vya gharama, alafu sio siku moja, kila siku anabadilisha, umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri hilo ndio limefanya management zikawa zinaniogopa. Lakini hata mimi mjasiriamali, sawa bwana. Na issue zangu nazifanya za mambo ya furniture, milango milango nini. Nishaliongelea sana japo watu wamekuwa hawaliamini hilo. Lakini nashukuru Mungu wanaoniamini tunafanya nao kazi. Yaani ndo maisha yanaenda hivyo. Yeah.
Na sasa hivi labda ikitokea labda au mtu Anakuangalia hapa na anasema mimi nahitaji ni invest kwako.
Yeah.
Japo umesema watu wanaogopa brand kwa sababu brand imekuwa kubwa sana.
Yeah.
Una muda wa kuweza kuliangalia hili pia.
Tunakaa chini tunaongea, lakini wengi naona naogopa. Yaani hapa naona kama tuna nani tu, lakini huwa wakinizoom wakiangalia naona jamaa mbona kama kamaliza. Kwa hiyo mimi nafikiri akitokea mtu tunafanya kazi, lakini naona wengi wamekuwa wananiogopa sana. Kwa hiyo mimi nafikiri yeye aje tu, tunakaa, tunaweka chini, tunafanya kazi. Kazi za kufanya zipo nyingi, sio sanaa tu ya muziki. Anaweza akainvest mtu kwenye mambo yangu ya workshop zangu, mambo yakaenda pia. Yeah. So lazima iwe ni muziki. Yes.
Sasa hivi vijana bwana wamekuwa ni watu ambao wanaonyesha sana utajiri wao wa fedha.
Yeah.
Tumeona kuna vijana wanajiita matajiri chui, wakina Good Luck hao wanajiita matajiri, wanaonyesha pesa zao.
Yeah. Yeah.
Lakini kwako Mr.
Yeah.
Oversize unaonyesha tu miwalo, unaonyesha malipuko, manini manini. Kwa hao vijana ambao wanaonyesha pesa zao mitandaoni, wengine hadi wanadiriki kujiita Freemason.
Yes.
Unahisi kuna haja ya kufanya hivyo kwenye hii jamii ya sasa hivi tuliokuwa nayo?
Mimi nafikiri unajua hela huwa inaongea. Yaani hela inaongea vipi? Inaongea kupitia muonekano wako wewe. Ndio maana mimi sasa hivi kwenye muonekano wangu watu wataona mimi nina hela. Sawa? Sasa kama nitakuwa tena natoa hela nazionyesha hela tena kutakuwa kuna maana. Kwa sababu watu wenyewe washaniogopa kama mimi nina hela. Hapa nilipo kwenye brand hii kama nitatoa tena mizigo hela nikionyesha sasa ndio itakuwa hatari. Kwa hiyo kwa wale ambao wanafanya lile tukio nafikiri wao hawana uzoefu na zile hela bado. Lakini mtu mwenye pesa, pesa kweli, ni vigumu sana kuionyesha hela. Ninapozungumzia nazungumzia zile hela nyingi. Achana hizi ndogo za kula, hizi za kawaida. Mtu anaweza kuonyesha 200,000, 300,000. Ile mtu anajaribu kuonyesha ni jinsi gani anavyovimba, kwa sababu mwenyewe sasa hivi nikiongea na wewe mfukoni na kama 500 moja hivi. Sawa, hiyo ni upande wa matumizi.
Matumizi.
Lakini kukaa kuonyesha zile hela nyingi, hiyo ni sekta nyingine. Mwingine alikuwa ametengeneza ile tukio. Kwa sababu mimi ninavyofahamu pesa yako kama ya kwako inajulikana tu hata usipoionyesha. Nuru huyu inaonyesha kabisa huyu jamaa ana hela jinsi ulivyo. Yeah.
Kwa hiyo watu wengi wanaofanya hivyo ni ushamba, au kwa Mr. Oversize anaweza akasema ni nini? Kuinspire vijana wengine waweza kutafuta pesa au ni ushamba?
Wao kuna kitu wanakuwa wanakitafuta, yani kuna kitu wanakuwa wanakitengeneza mradi kama tuseme ni kujibrand fulani hivi. Waonekane kama wana mizigo lakini wengine wanakuwa hawana mizigo. Kwa hiyo kama wanatengeneza brand fulani.
Wanatengeneza brand.
Wanatengeneza brand wale.
Wakati wewe brand ushaipata.
Mimi siku nyingi sana, alafu nianza kwa taabu sana. Yaani mwanzoni watu walikuwa kama hawanielewi. Yaani mpaka sasa hivi ninapokuta kula wasanii nao tena wameanza kuvaa oversize, japo hawezi kumfikia mwenye na enjoy kikweli. Naamini kabisa wananisalimia shikamoo kimya kimya. Yeah.
Sawa, mi sijawahi kuonaga Mr. Oversize ukawa labda una matabaka na watu, wala sijawahi kusikia umzungumzie mtu yoyote vibaya.
Yeah.
Hii ni system ambayo Mr. Oversize anayo kwenye maisha yake.
Yeah.
Na actually sijawahi kukuona ukiwa unakosa kwenda kwenye event ya Alikiba au Marioo au wapi.
Yeah.
Unaenda kwenye event zote.
Yeah.
Unaangalia nini sana kwenye hivi vitu? Kwa sababu watu wengine wanaweza kukuta labda amebase kwa Diamond kwa sababu anampa kazi, au anabase kwa Lavalava kwa sababu ni mdogo wake.
Yeah.
Wewe haubase kwa Lavalava japo ni mdogo wako, unaenda kwenye event yoyote.
Yeah. Yeah.
Nini unakiangalia?
Mimi unajua hata mwanzo nilishasemaga mimi sina beef. Mimi ni Mtanzania. Wasanii wote ni Watanzania. Sawa. Kwa hiyo mimi na show love na msanii yoyote. Lakini japo kuna baadhi nimeona kama wamekuwa wana ubaguzi wapo. Lakini mimi siangalii, mimi sina beef na nishaongeaga siku nyingi jamani, mimi sina beef. Yote nina share naye, tunafanya kazi, tuna enjoy. Naamini na wao kuna siku watanisupport kwa namna yao. Ndio maana huwa napenda sana kuhudhuria kwenye matukio yote ya msanii yoyote. Umeelewa? Kwa hiyo unafahamu kuna kesho yangu mimi pia nitahitaji jambo langu liwe kubwa, nitafanyiwa kwa sababu tayari mimi kama nimekuwa nikiwasupport wao kwenye matukio yao, kulipa pesa nyingi kwenye tukio, na maana wao watajali uwepo wangu mimi. Huo ndio ukweli.
Sawa, Mr. Oversize, la kukazia kidogo.
Yeah.
Tumeona mama yetu sasa hivi ameamua kuweka wazi kabisa mambo mengi ya kiserikali watu tujihusishe nao na tuweze kuchangia. Pia tumeona mpaka issue ambayo ameenda kuifanya pale Paje.
Yeah. Yeah.
Vijana wengi wamepata fursa za kupata ajira, kupata kazi.
Yeah.
Mara nyingi nikiongeaga na wewe huwaga unamsifiaga sana mama. Na unasema mama ni mtu ambaye kama mtu hujatoboa kwenye kipindi hichi cha mama, basi ujue una matatizo.
Yeah. Yeah.
Tuzungumze kwa upande wako kwa haya maendeleo ya muda mfupi ambao sasa hivi yanaonekana. Kwako wewe unayawekaje?
Mimi bwana kiukweli nasemaga mama siku zote nimekuwa nikimwamini na namwamini kwenye madaraka yake, kwa sababu mpaka sasa hivi mama nimeshampa 80%. 20 nimekaa nazo kama binadamu. Unajua huwezi kumpa 100 yote, lakini kwa anayoyafanya mama ni makubwa sana. Kwa hiyo mimi nitaendelea kumwombea mama. Umeona, kwa namna yangu, kwa kila ninapokwenda ibadani lazima kwanza nijiombee mwenyewe, niombee familia yangu, nimuombee rais pia na serikali yake. Kiukweli anafanya kazi kubwa sana. Yaani twende mbele turudi nyuma. Mama anafanya kazi kubwa sana. Mtaani kuna comment nyingi nyingi, lakini mimi ninachosema siku zote hakuna ambaye atafanya kila jambo Hakuna atakaye kuletea chakula nyumbani kwako. Cha msingi wewe unafanya kazi kwa bidii, mama anaupiga mwingi, Mungu amjalie kiukweli. Yeah.
Hebu mwangalie Mr. Oversize alivyowaka kupitia Fresh TV. Tunakuonyesha hapo Mr. Oversize jinsi alivyotupia. Bwana, mia leo hii sijawahi kuiona kutoka kwake, ndio maana nikasema leo ni namba 1. Leo Unyamwezi mwingi.
Unyamwezi mwingi. Namba moja leo, maana nimevaa namba moja nikiwa namaanisha. Nimeona watu wadogo wanafuatafuata sana. Kwa hiyo mama kuvaa namba moja kuwakalisha kwamba jamani mimi ni namba moja. Na kama namba moja ili muamini, mimi nataka atakayetokea ashine kama oversize mwenyewe mimi nitamkubali, lakini sidhani. Ndio maana nimevaa namba moja.
Hebu simama kuone bwana, simama kuone.
Yes.
Kama tulivyoambia bwana, leo tuko na namba 1 ya Mr. Oversize. Umeona huko chini?
Yaani leo nimevaa namba moja. Sasa tunaposema namba moja nafikiri yenyewe inakuwa inajielezea. Kwa sasa yani kuna vitu ambavyo vipo, yani mwenyewe ukiangalia unasema kweli ni namba moja. Umeona? Namba moja kama unavyoiona mbele, namba moja itageuka na nyuma pia.
Geuka na nyuma onyesha namba 1.
Umeona? Tuna namba moja sasa, umeona? Pocket ya nyuma tunaiona ilipo. Na sasa namba moja, namba moja ndio hii. Sasa hii namba moja sijaona mimi kwa bongo mtu ambaye anashine namna hii. Kwa hiyo tunaposema namba moja tunamaanisha namba moja, namba moja kweli. Na mgongoni kuna namba moja pia. Umeona? Yes. Kwa hiyo tunamaanisha ni kiukweli.
Sawa sawa. Mimi mara nyingi sana napenda niliweke hili sawa kwa sababu watu waenda hawaelewi kabisa kwamba hichi anachokifanya Mr.
Yeah. Yeah.
Oversize ni brand ambayo anaitengeneza na ishakuwa kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo huko mnakokaa mnajadili huko, mjue hii brand kuipata kwake na ina mazingira yake pia.
Yeah. Yaani hii brand ni kubwa, na mimi niseme tu kwa mtu ambaye anataka kujaribu brand ya oversize, cha kwanza akae na oversize mwenyewe. Yaani ajitahidi kukaa karibu na oversize, anaweza akawa sawa na oversize. Lakini akisema afanye yeye kama yeye kuwa na kama oversize ni vigumu sana, kwa sababu oversize brand kaianza siku nyingi sana, ni miaka mingi. Mwaka 2000 ameanza kushine oversize. Leo ni 2023. Tukipiga mahesabu ni miaka mingi sana. Kwa hiyo huwezi ukaianza hii brand kuimaintain kwa siku moja au mbili, hautoweza kiukweli. Yeah.
Una neno gani la kumwambia yule mdau ambao sasa hivi anamwangalia Mr. Oversize na wishing yake kubwa kufanya kazi na wewe? Najua kuna watu mimi washawahi kunicheka wakaniambia, "Oya, huyu jamaa tukitaka kufanya naye kazi na kuaje?" Nikamwambia, "Da, mimi sina ukaribu naye kihivyo." Yeah.
Yeah. Mimi nafikiri cha kwanza wao wanicheki tu, mbona mimi ni Mnyamwezi sana, alafu mimi si kwa hivyo kama ambavyo wao wananiona. Mimi silingi na sina malingo. Mimi ni Mnyamwezi sana, alafu na show love na kila mtu. Umeelewa? Mimi sio mtu wa kuvimba kama ambavyo muonekano wangu jinsi ulivyo. Umeelewa? Kwa wao waje tukae chini tunafanya kazi vyovyote vile. Yeah.
Bwana, Mr. Oversize anasema bwana mtokee. Yeye sio mtu wa kuvimba kama mnavyochukulia jinsi alivyo kwenye brand yake.
Yeah.
Muda wote mkikaa vizuri mkaelewana, basi anaweza kufanya kazi na yeye. Akuaga Mr. Oversize, una neno gani la kuambia wananchi hapa?
Eh bana, mimi niseme Mtanzania popote ulipo, ithamini sana kazi yako. Mama kiukweli ana majukumu mengi, sawa, anakupeleka na kupeleka sehemu nzuri. Kwa mimi nasema kwa yeyote Mtanzania yeyote, cha kwanza fanya kazi yako kwa bidii. Unachokifanya chochote kile kitangulize kwa Mungu kwanza, kwa imani yako yoyote. Kama ni Muislamu nenda msikitini, kama ni Mkristo nenda kanisani. Kwa imani tufanye kazi, kwa sababu bila kazi tunafeli. Mimi kama ningekuwa sina kazi Mnyamwezi mpaka sasa hivi nisingeweza ku maintain, hata media zisingenipata nyumbani kwangu kama hivi. Leo hatimaye Mnyamwezi ame maintain, kafika mahali kajulikana, hatimaye media zinamfuata nyumbani. Fikiria Kimara over stop over moja. Umeona bwana eh? You take over over ma oversize bwana eh. Hivyo yani.